Niwape taarifa kwamba mwanamke mwema hutoka kwa Mungu. Ukimwomba Mungu atakupa mwanamke mwema. Na ndio maana namkumbuka ndugu yangu IGP Simon Sirro, wakati ule tuko chumba kimoja university pale Hall 6 fulani, tulikuwa tunataniana tukimaliza chuo tutaoa mwanamke wa namna gani, lakini tuliishia kusema tukimuomba Mungu atatusaidia. Ndicho kilichotokea. Nilimuomba sana Mungu anipe mke gani. Niseme mifano michache juu ya wema wa marehemu huyu. La kwanza katika mengi, alinifundisha, sikujua kama ndoa nayo ni lindo. Nimesema baba askofu mkuu hapa wa Bethel Assemblies of God kwamba askari wanafanya kazi kubwa ya hatari, na akatoa mfano wa kulinda malindo. Wengi wanajua malindo ni mabenki, makazi ya viongozi, kulinda sehemu mbalimbali, wanafikiri ndio malindo. Mke wangu alinifundisha kwamba hata ndoa ni lindo.
Familia hii imeondokewa na nguzo kubwa kabisa. Tumesikia mahubiri hapa yaliyotolewa, na sina nia ya kupora kazi nzuri iliyofanywa na mtumishi wa Mungu, na sina haja ya kurudia yale yaliyozungumzwa. Tunachojua ni kwamba kwa mimi ninavyomjua Bwana Kangi na ninavyojua familia hii, wao ni wacha Mungu sana, na sote tunajua hivyo. Tunajua na wao wanajua kwamba lililotokea ni mapenzi ya Mungu, na kila linalotokea ni mapenzi ya Mungu, na kwenye hili mapenzi ya Mungu yametimia. Familia imepoteza nguzo kuu. Ndugu yetu Kangi Lugola amepoteza rafiki na mwenza, watoto wamepoteza mama, jeshi la polisi limepoteza kiongozi, kuna watu wamepoteza dada, wamepoteza shangazi, wamepoteza mdogo wao. Kwa hiyo ni msiba wa wengi. Lakini hata hivyo Mwenyezi Mungu amepata, kwa sababu Mwenyezi Mungu aliwekeza amana yake hii hapa duniani kwa makusudi mahususi, na ameamua kuichukua amana hiyo kwa makusudi mahususi. Kwa hiyo tunavyohuzunika hapa, mwenzetu amepata faraja, yuko huko mbele ya uzima wa milele, na Mwenyezi Mungu amechukua mtu wake. Sisi cha kufanya ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mapenzi yake kutimia. Sasa umsiba, pamoja na kwamba ni wa ndugu yetu Kangi Lugola, na mimi nimesimama kutoa pole kwa niaba ya ofisi ya Makamu Rais, lakini kwa sababu yeye ni mwenzetu pia na msiba huu ni wa kwetu ofisi ya Makamu Rais, pamoja na kwamba familia itapata nafasi ya kutoa neno la shukrani, lakini mimi naomba pia nitoe neno la shukrani kwa niaba ya ofisi ya Makamu Rais kwa viongozi wote wakuu wa nchi waliofika hapa na kutufariji na kumfariji mwenzetu Mheshimiwa Rais, Makamu Rais, Waziri Mkuu, Rais mstaafu Kikwete, Mama Makinda, mawaziri, wabunge. Sisi tulikuwepo hapa tangu juzi, tumefarijika sana kuona mwenzetu, viongozi, watu mbalimbali, marafiki, ndugu, jamaa wamekuja kutoa faraja, na kwa kweli tunashukuru sana.
Katika uhai wake, ACP Marry Lugola alifanya kazi kwa weledi na umahiri mkubwa, jambo ambalo lilimwezesha kuteuliwa kushika nyadhifa mbalimbali kama vile msaidizi wa mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Arusha, mkuu wa polisi jamii mkoa na mwenyekiti wa mtandao wa polisi wanawake mkoa wa Ilala na afisa mnadhimu kikosi cha polisi reli Tanzania. Ugonjwa. ACP Marry Lugola alianza kusumbuliwa na maradhi ya shinikizo la damu kuanzia mwezi Oktoba mwaka 2017 ambapo alilazwa katika hospitali ya jeshi ya polisi barabara ya Kilwa Road na baadaye hospitali ya Aga Khan kwa matibabu kabla ya kuruhusiwa kurudi nyumbani. Tarehe 31 Disemba mwaka 2017 hali yake ilibadilika na kulazwa tena katika hospitali ya Rabinsia Tegeta, ambapo ilipofika tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2018 Majira ya saa 2 asubuhi alifariki dunia. Familia: marehemu ameacha mume na watoto 4. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Amen.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.